Ukiwa na taratibu ya kutumia vyakula vifuatavyo mara kwa mara na ukaacha tabia ya kuangalia video za ngono, ukaacha tabia ya kufanya masturbation, ukaacha tabia ya kunywa pombe kupita kiasi, ukaacha tabia ya kuvuta sigara na ukafanya mazoezi dakika 20 asubuhi na dakika 20 usiku, vitasaidia kwa kiwango kikubwa kuzalisha mbegu nyingi zinazokuwa bora na uwezo mkubwa kusababisha mimba kwa mwanamke. Nisikilize kwa umakini. Hapa iko hivi, weka taratibu ya kutumia matunda na mboga mboga za majani mara kwa mara. Matunda kuna parachichi, kuna tikiti maji, kuna ndizi, kuna machungwa. Haya ni matunda ambayo ni muhimu sana katika kuongeza uwezo wa kusababisha mimba kwa mwanamke. Kitu kingine, tumia samaki, tumia nyama nyekundu na mayai. Vile vile weka ratiba ya kutafuna karanga mbichi, kutafuna korosho na kutafuna mbegu za maboga, huku ukitumia maji mengi kila siku. Kunywa maji mengi. Maji yanasaidia kwa kiwango kikubwa katika kuongeza uzalishwaji mwingi wa mbegu za kiume, na utumie maziwa. Alafu pia pata muda mzuri wa kulala. Lala kuanzia masaa 7 mpaka masaa 8 ili kusapoti uzalishaji mwingi wa homoni ya testosterone. Hii itakusaidia kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo kama utaona inashindikana kabisa, utachukua namba kwenye bio au hapa chini nitakusaidia. Karibu.